Mimi kwa jina naitwa ndugu Abdul Nasir Ahmed Mohamed, kwa Zanzibar umaarufu wangu naitwa Machungwa, afisa mtendaji mkuu wa kampuni hii ya First United Takaful. Ninayo furaha kuwakaribisha nyote kwenye tukio letu hili kubwa kwa ajili ya uzinduzi wa kampuni yetu mpya ya First United Takaful Insurance, pamoja na huduma yetu kuu inayofuata Islamic Sharia kwenye bima inayojulikana kwa jina la Takaful. Mheshimiwa mgeni rasmi, First United Takaful Company Limited ilipata leseni yake kutoka kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA mnamo Disemba 2023 na makao makuu yake yako ghorofa ya 4 kwenye jengo la City Plaza Building, Golden Tulip ya Posta, mtaa Jamhuri, Dar es Salaam. Kampuni yetu ya First United Takaful leo imetimiza hatua kubwa katika kuanza safari hii ya mapinduzi kwenye tasnia ya bima kupitia huduma yetu ya kipekee ya Takaful. Mheshimiwa mgeni rasmi, bima imekuwa ni kiunganishi muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku, kisheria, kijamii na kiuchumi. Bima inatupa utulivu wa nafsi na ulinzi wetu pamoja na mali zetu katika vipindi mbalimbali vya changamoto. Pamoja na hayo yote, bado pamekuwepo na changamoto kwenye upatikanaji wa huduma ya bima inayokidhi mahitaji ya imani zao za kiroho. Takaful ni bima yenye mazingatio ya sheria ya imani ya Kiislamu ambayo msingi wake ni kanuni ya ushirikiano, uchangiaji wa majukumu kwa pamoja, ulinzi wa pamoja wa washiriki wachangiaji ambao ni participant, na ushirika manufaa kwa pamoja pale ambapo mmoja wa wachangiaji hupata changamoto ambayo ni janga bila ya kutegemea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni yetu ya First United Takaful kupitia tafiti mbalimbali za kina zinazoshirikisha wasomi na wataalamu wetu, tumeamua kutoa huduma ya bima ya Takaful ambayo inakidhi matakwa maalum ya bima kwa wateja wetu wote sote. Takaful inajumlisha mazingatio ya kanuni ya uwazi, uadilifu na kukidhi hitajio la imani. Inafanya kazi kwa kanuni za wakala na tabaru. Tabaru inamaanisha kuchangia katika mfumo wa pamoja ambapo hasara ya washiriki wa medic participant hufidiwa na wanachama wa mfumo wa Takaful na kinachobaki hurejeshwa kwa wanachama au wachangiaji ambao hawakupata majanga. Hii ni baada ya kuondoa gharama za uendeshaji za kampuni. Zipo aina mbalimbali za bima za Takaful zinazotolewa kama vile bima ya maisha, bima ya mali, bima kawaida, na kuhakikisha kuwa wateja wetu wanapata bima kamili kulingana na mahitaji yao maalum. Tumewekeza katika rasilimali muhimu ya wafanyakazi, wataalamu katika kukuza maeneo bunifu na yenye kuzingatia wateja. Zaidi ya hayo, kampuni imejitolea kutumia sehemu ya kuchangia kwenye jamii yetu kiujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani zangu za dhati kwa timu yetu iliyoweza kujitolea kwa dhati na shauku ambayo imefanya ndoto hii kuwa hai. Nina imani kuwa kwa ustadi wao na juhudi zetu, Takaful itafanikiwa kwa mafanikio makubwa kutoa huduma kwa wananchi wa mjini na vijijini. Vile vile, ningependa kuhakikisha wateja wetu kwamba tutaendelea kuhudumia kwa heshima, uwazi wa upekee na upekee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, nawashukuru tena kila mmoja wenu kwa sehemu ya siku hii ya leo ya kihistoria. Kwa pamoja tuendelee kuunda njia ambayo si tu inaimarisha biashara zetu, bali na maisha yetu, bali pia inakuza umoja na ushirikiano katika sekta ya bima ya kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa namuomba Naibu Kamishna wa Mamlaka ya Bima Bibi Khadija Saidi aje kutoa salamu na baadaye kukaribisha mheshimiwa. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukupa taarifa kuwa First United Takaful itakuwa na jukumu la kutoa huduma za bima kwa kufuata misingi ya sheria. Aidha, hadi kufikia hivi sasa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania tumeshatoa leseni moja kwa kampuni ya Takaful iitwayo ZAC Takaful, leseni moja kwa dalali wa Takaful anaitwa Yusra Takaful, leseni 5 kwa mawakala wa Takaful ambao ni Wema Takaful Agents Limited, Alhuda Takaful Insurance Agent, Ryan Sukuk Takaful Service Company Limited, Ihsan Takaful and Financial Service Limited na Zan Takaful Insurance Agency. Naomba nichukue rai ya kuwaomba kampuni nyingine kuiga mfano mzuri wa First Takaful United kwa kufungua kampuni ya Takaful na hatimaye tuweze kuwa na wigo mpana wa kampuni zinazotoa huduma za Takaful nchini. Karibuni sana na mamlaka tupo tayari kuwapokea na kuwapa ushirikiano pale mtakapo uhitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyokwisha kusema hapo awali kuwa mamlaka inaendelea kuweka mazingira wezeshi wa soko la bima. Kwa msingi huu, napenda kuwajulisha kuwa mamlaka itaendelea kutoa msingi bora na usimamizi wenye manufaa kwa watumiaji wote wa bima nchini na hatimaye kuweza kuunga mkono harakati za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kukuza uchumi wa taifa letu kupitia sekta ya bima. Aidha, mamlaka tutaendelea kutekeleza mpango wa serikali wa FSDMP, Financial Sector Development Master Plan 2020-2030. Kabla sijamaliza, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru viongozi wote, wageni wetu waalikwa na washiriki wote mliohudhuria katika hafla hii ya uzinduzi wa First United Takaful. Tunasema asanteni sana kwa kuitikia wito pamoja na kutuheshimisha.
Lakini vile vile nawashukuru washiriki wote wa dhati kabisa kwamba tumeweza kufika katika uzinduzi wa kampuni hii ambayo ipo katika tasnia ya bima, ambapo sekta ya bima sasa imeongeza mdau muhimu sana, hususan katika upande huu wa bima hii jumuishi. Kwa hiyo sote kwa pamoja, uwepo wetu hapa ni ushuhuda kuwa tunaitakia mema sekta yetu ya bima, lakini kipekee naomba nichukue fursa hii kuwashukuru TIRA kwa kuona kuna umuhimu wa kunialika mimi binafsi kuwa mgeni rasmi katika shughuli muhimu hii ya leo. Na mimi siku sita nilipopata mwaliko nikasema nitashiriki, kwa sababu mbali kwamba nimepata hii heshima, kwangu mimi naona fahari kubwa sana kuweko leo hapa, kutokana na historia ilivyokuwa. Takaful lilikuwa jambo geni sana katika jamii, hususan kwa upande wetu sisi wanasiasa. Kwa hiyo mara nyingi hapo nyuma tulipokuwa tunazungumzia bima takaful, wengi walikuwa wanakushangaa, sema what is this? Hawajui. Na mara nyingine inakuwa kama unasema bima inayofuata misingi ya Kiislamu, and then mtu hataki kusikia tena afterward. Anaona kwamba sasa unaleta kitu cha kidini katika mambo ambayo pengine inawezekana sio ya dini. Kwa hiyo safari ilikuwa ndefu kweli. Na mimi nawashukuru sana TIRA kwamba ninaamini hata wao, yani sasa kukaa kufikiri iliwachukua muda, kwa sababu inahitaji elimu, inahitaji ufahamu kweli. Kuona kwamba kuna kitu kama hiki. Kwa nini kuna bima inayofuata misingi ya Kiislamu? Vipi itaenda kwenye soko? Kumbe ni jambo muhimu sana na ambalo washiriki wake si tu Waislamu, lakini inaruhusu hata wale ambao si Waislamu kushiriki katika bima hii. Cha msingi ni kwamba Kulikuwa kuna eneo ambalo kulikuwa kuna gap, bado tulikuwa hatujalicapture hiyo gap. Kwa hiyo mimi kila tukiendelea kufungua nasema tunajua, tunaamini kwamba tunaishi duniani kwa purpose, eh? Kwa madhumuni maalum. So ninaamini safari hii ikiwa inatokea sasa na unakuta kuulizwa tu what ulichokifanya hapa duniani. Na mimi hata kwenye eneo la takaful na mimi nitaingizwa humo. Mimi nitaingia humo. Kwa hivyo kwangu mimi hili ni jambo muhimu kweli, na ninaona fahari kwamba sasa limekubalika na tunakwenda. Na actually TIRA tunashukuru kwa sababu mmeshaweka msingi mzuri. Na the more tunavyoendelea kuimplement hii, ninaamini kwamba tutakuwa tunafanya mabadiliko ya guideline kutokana na mahitaji ya soko. First United Takaful, hongereni sana kwamba hii ni hatua katika kuchangia maendeleo ya Tanzania kwa ujumla, lakini ni hatua katika kuchangia maendeleo ya sekta ya fedha ya mwaka 2020 mpaka mwaka 2030, ambayo yenyewe inatoa dira kwa sekta ndogo ya bima sambamba na maelekezo ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu kwanza uwekezaji nchini, lakini vile vile huduma za bima na zenyewe zinakuwa ni muhimu katika ajenda ya maendeleo kwa wananchi pamoja na ukuaji wetu wa sekta ya fedha. Na kiukweli lazima nikiri kwamba serikali inatambua ukweli kwamba sekta ya bima ni sekta kubwa za kiuchumi ambazo zitasaidia nchi yetu kudumisha hali ya kipato cha kati cha wananchi wetu. Lakini ni dhahiri kuwa hili linaweza tu kupatikana ikiwa tutapitia maendeleo pamoja na mikakati maalum ya kuongeza watoa huduma ya bima za kawaida, bima za takaful pamoja na bima za maisha.
Kwa majina naitwa Amur Muro na mimi ni mwakilishi wa MD wa KCB, lakini pia ni mkuu wa idara ya huduma zinazotoa huduma ambazo ni za kibenki za Kiislamu, KCB Sahal Banking. Tungependa kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa leo, na kama wengi mnavyotambua, KCB Sahal Banking ni idara maalum ya benki ya KCB iliyoanzisha 2008 kwa minajili ya kuwa wa kwanza kutoa huduma hizi za kibenki zinazofuata misingi ya sharia ya dini ya Kiislamu ambazo zinalenga wananchi wote bila kujali dini na kuongeza ushirikishwaji wa kifedha kwa jamii nzima, yani financial inclusion. Kupitia KCB Sahal Banking tunatoa ufadhili, yani financing inayotumia mfumo usiokuwa na riba, huduma za uwekezaji zinazozalisha faida na kugawa kupitia mikataba ya mudharaba, yani profit sharing, na pia inawezesha watu kufikia malengo yao mbalimbali za kimiamala kupitia akaunti zetu za binafsi, biashara, vikundi, watoto, za hija na kadhalika. Wateja wetu wote wanaweza kupata huduma zetu kupitia internet banking, mobile banking na KCB wakala bila usumbufu, pamoja na kupitia huduma zingine kama za ATM, Visa cards, MoneyGram na Western Union.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.